Bana, huko nchini Nigeria basi kuna mengi ambayo yameibuka upande wa Asake, Olamide pamoja na Fireboy. Asake basi amewaunfollow watu wote aliokuwa amewafollow katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia amemunfollow Fireboy ambaye alikuwa ni mmoja kati ya mtu alikuwa naye katika lebo moja ya YBN Nation, ambayo kwa hivi sasa Asake huyo mafanikio yake amempa nafasi kubwa sana katika mataifa mbalimbali, na kwa kifupi ni kwamba anafuatiliwa kwa nafasi kubwa sana kwa sasa. Basi katika moja kati ya page kubwa sana huko nchini Nigeria ameposti kwamba Olamide kile ambacho alikuwa amekiongea, amesema kwamba "The reason I choose to help people is because I have nothing to lose. I came into the industry when I had nothing and God blessed me to the point where I had billion. I'm not doing anything with all that money, so I choose to help others people who have nothing become something. All the money we make at YBNL doesn't go into my pocket. It used to help others artists and people who I need." Olamide started record labels because he had so many much money that he was not even using. The record label has been Nigeria so many of the other biggest artists, most talented acts in the industry today. Kwa namna moja au nyingine, hapa amejaribu kuongelea nini ambacho Olamide alikuwa nacho katika industry ya huko nchini Nigeria. Nigeria, Olamide anajaribu kusema kwamba alianza kufanya mziki akiwepo ni mtu ambaye hana kitu chochote kile, na akaweza basi kufanikiwa na kupata mafanikio makubwa sana kupitia mziki huo. Akaona isiwe haba kuweza basi kuwasaidia wasanii wengine na watu wote ambao watakuwa na uhitaji katika industry ya mziki wa huko nchini Nigeria, na amefanya hivyo kuwasaidia na sio kuhitaji pesa yote ambayo inapatikana kutoka katika mziki wao mpaka kwa hivi sasa basi iende katika mifuko yake. Olamide bado anazidi kukanusha na kusema kwamba alianza kufanya huo mziki na hakuwahi kutegemea pesa yoyote kutoka kwa msanii yoyote, na record label hiyo basi imeweza kuwainua vijana wengi tofauti tofauti kutoka katika nchi ya Nigeria. Mpaka kwa hivi sasa Olamide ni mmoja kati ya mtu ambaye anategemewa kutoka katika nchi ya Nigeria na amezalisha vipaji vingi kama Asake, Fireboy, Lil Kesh ambaye kwa kipindi cha nyuma alisikika kwa nafasi kubwa sana, na mpaka unavyoona sasa hivi Asake amemunfollow, lakini je, kuna nini? Kuna ugomvi kati yao au kuna kipi ambacho kinaendelea baina yao wawili? Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.